Okay, tupo Madale nyumbani kwa Mama Dangote, sehemu ambapo leo msanii Diamond alikuwa na jambo lake na katika mwendelezo wa jambo lake kuna bidada ambaye alijitokeza ambaye anafahamika kama Happiness. Anafahamika kama Happiness. Yeye ana matatizo kidogo ya macho. Anaona lakini ana matatizo kidogo ya macho. Anaona kwa mbali. Alifika hapa Madale na akamweleza Diamond kwamba yeye ana wazo la kufanya kipindi ambacho kitakuwa kina deal tu na walemavu, kugundua ama kuibua vipaji vya walemavu mbalimbali. Na hapa tuko naye dada, tutapiga naye mastori. Happiness, mambo?
Poa kabisa.
Uko poa? Kwanza umependeza.
Shukran.
Asante. Ni kitu gani ambacho kwanza kilikusukuma ukasema leo, yani iwe isiwe, mimi lazima nifike Madale nyumbani kwa Mama Dangote nikutane na Diamond nimweleze shida yangu?
Kwa sababu ndo alikuwa ndoto yangu ya kwanza tangu nikiwa binti wa shule. Mimi kusema ukweli ni mwanafunzi wa shule ya Uhuru, japokuwa sikumaliza pale nilihama. Katika ile shule tulifundishwa nini maana ya upendo, uvumilivu, amani na utulivu, nikimaanisha kila kitu katika maisha, jinsi ya kuishi na watu. Lakini baada ya kuhama katika ile shule na miaka kama 5 6 nilivyorudi nilikuta mambo yamebadilika, sio kwa shule tu, bali nilikuta mambo yamebadilika pia hata kwa mji wetu. Pengine yalikuwepo, lakini nilikuwa nina akili ya utoto, lakini nilikuwa nashangazwa kwamba kwa nini nikitembea kwenda mjini kila hatua nitakayopita ni walemavu tu wanaomba msaada. Kwa nini? Kwa nini nikiwa hata kwenye gari nikifungua kioo ni walemavu tu wanaomba? Kwa nini basi hata nikienda katika shule niliyoisoma bado nakuta kwamba ule uleaji wa walemavu umebadilika kwa hali kubwa sana. Kitu kile kilinifanya nisiwe na furahia kabisa. Ilifikia kipindi nilikuwa sikanyagi kabisa Uhuru Mchanganyiko, na ilifikia kipindi hata shuleni nilivyokuwa nasoma kulinifanya kwamba niamini kumbe walemavu bado hatujapewa ile nafasi ambayo jamii inahisi tumepewa. Mimi maisha sekondari nimepitia maisha magumu kidogo, japokuwa nilikuwa msiri kwenye familia yangu, lakini nilipitia maisha ya kutengwa na marafiki, naweza nikasema. Actually kuanzia nikiwa kidato cha kwanza mpaka cha nne nimekuwa na marafiki watatu tu ambao ndo marafiki zangu mpaka sasa hivi, lakini asilimia kubwa walikuwa wananitenga kutokana na hali yangu. Na baada ya kuona natengwa pia nilikuwa naogopa sana, nilikuwa nina hofu na watu, kwa nami nilikuwa ninajitenga sana na watu, ila nilikuwa ninaumia, kwa nini basi tuishie kuombaomba eti kisa sisi ni walemavu? Au kwa nini watu watutumie sisi walemavu kama source of income kwao? Kwa nini eti anakodishwa mlemavu ili akaombeombe barabarani jioni alete makusanyo ya pesa? Hiki kitu kilikuwa kinaniumiza sana na kilikuwa hakinifurahishi kwa kweli. Hivyo tangu nikiwa mwanafunzi, hii ndio ilikuwa kazi yangu. Nilikuwa napenda masuala ya kuandika. Nisipoandika story nitatengeneza proposal, nisipotengeneza proposal nitaandika mashairi, lakini tu yalikuwa yanalenga jamii, walemavu, maskini, waombaombwa, wakimbizi. Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu kubwa, na kadri nilipokuwa nikisema nibadilike, labda niingie kwenye entertainment nyingine, nilikuwa nashindwa. Nikilala napata ndoto zile zile, walemavu, yani watu wenye uhitaji kwa ujumla. Hivyo nilikuja kupata mashiko na nikaamua niandae hichi kitu kwamba mlemavu anaweza akadharaulika barabarani, lakini ushawahi kumpa hata dakika moja ukajua ana kitu gani yeye? Hapana. Hicho kitu nilikipata pia kupitia mimi. Kama mimi naweza nikafanya hivi vitu, basi ninaamini kuna mlemavu ambaye anaomba kwa sababu hana jinsi, lakini ukimpa njia anafanya makuu ambayo hata wewe uliyekamilika huwezi kuyafanya. Naweza nikasema pia mimi nina ndugu ambaye pia nilikuwa napitia kutoka, nilikuwa nayaona pia kutoka kwake. Ni mtoto mdogo, ana mkono mmoja, lakini yule binti anapika, anafanya kila kitu. Lakini huwezi kuamini yule binti ana decorate chupa za bia, chupa hizi anazidecorate za champagne, za wine, anatengeneza mazuria, anafanya kila kitu. Kwa kile ni kipaji alichonacho. Mwisho wa siku nikasema kwamba inawezekana tukatoka barabarani na tukawa tunakutwa national parks, tukawa tunakutwa kwenye historical sites, tukawa tunakutwa kwenye malls kubwa.
Sawa.
Kwa nini vivutio wawe wanyama tu na milima? Huoni kama huyu mlemavu ambaye hana mikono, haoni, haongei, hasikii, lakini anafanya kazi kwa miguu yake na anaweza katengeneza kitu ambacho basi yule anayetoka nchi nyingine kuja kuangalia wanyama asivutiwe na wanyama na akavutiwa na yule mtu mmoja. Kwa nini tushindwe?
Mimi nimependa sana spirit yako. Unaonekana ni mtu ambaye una vision kubwa na una mawazo makubwa kuhusiana na walemavu. Natamani nifahamu pia tatizo lako la macho lilisababishwa na nini? Labda ni tatizo ambalo ulizaliwa nalo ama tatizo ambalo umekutana nalo baada ya kuzaliwa?
Mimi nilizaliwa nikiwa sioni kabisa. Pia naweza nikasema hii ni sababu ya familia yangu kuachana, kutengana. Na pia kwa sababu nilikuwa ni mtoto wa kike, nacho kilichangia familia yangu kutengana. Siwezi kujua hasa nilianza kuona katika umri gani kwa sababu nilikuwa ni mtoto, ila nilifika tu pale shule ya Uhuru nikiwa tayari nina mwanga hafifu na nilikuwa natumia maandishi ya wasioona huku nikiwa nikiendelea na kliniki yangu taratibu ya kupata mwanga, ila nilizaliwa nikiwa sina mwanga kabisa kabisa.
Hauoni kabisa. Lakini sasa hivi unaona kwa mbali.
Sasa hivi ninaona na nina uwezo wa kutoka sehemu moja hadi nyingine peke yangu, japokuwa kuna sehemu nitaomba msaada labda wa kushikwa mkono au kusogezwa, ila nina mwanga wa kuweza kufanya mambo yangu.
Unashughulisha na nini?
Kwa kweli sina biashara maalum, na hii kazi ninayoifanya ndio ilikuwa kama ajira kwangu,
Ambayo ni ya kuandika stories.
kuandika stories na utangazaji.
Ah, wow. Kumbe unatangaza?
Yes, thanks.
Nice. Okay. Tumeona pia leo umepata nafasi ya moja kati ya proposal yako ya vipindi ambavyo umeviandaa ambavyo vitabase katika kuinua ama kuibua vipaji vya walemavu vimepata nafasi kupitia kwa mkurugenzi Diamond Platnumz na kwenda kwenye Wasafi Media. Kwanza hili wewe kwako umelipokeaje na unaichukuliaje, unaizungumziaje pia?
Hili kitu limenifurahisha sana, na wanakuambia kwamba polepole ndo mwendo. Mara ya mwisho niliishia kukata tamaa. Ndipo nilipokutana na Brother Mustafa, akaniambia kwa nini unakata tamaa? Maisha sio ya kukatia tamaa. So alivyoniambia vile sikutaka kumwambia yeye, lakini moyoni mwangu na akilini mwangu nikasema so you will be my ally kuanzia sasa. Nilikuwa nikimsumbua sana Mustafa, sana nikimsumbua.
Mustafa ndio nani wewe?
Namfahamu kama Mustafa, ila yeye aliniambia ni producer pia ni presenter tokea Wasafi.
Okay, kutokea Wasafi. Okay, ndio.
Kwa yeye pia alikuwa anani encourage sana. Pia kuna mtu mwingine ni wa karibu sana na Mr. Diamond. Huyu mtu nilimwambia bosi wako ni ndoto ya mafanikio yangu. Mafanikio yangu yapo mikononi kwa Mr. Platnumz. Nilimwambia ukweli kwamba naweza nikawatafuta wengine wote, lakini kwangu mimi nikifumba macho namuona yeye tu. Ndio maana nilikuwa sichoki kushinda kwake, sichoki kusumbua ofisini kwake, sichoki kuvizia gari lake, japokuwa kote nilifeli. Hatimaye namshukuru. Namshukuru na ninaamini, namuamini sana Mr. Platnumz na matumaini yangu yote yapo kwake, na naweza nikasema kwamba my dreams, my future is in his hands. Mimi ni mwandishi tu, sina lolote lile ambalo naweza nikasema nitalitilia support, lakini he has my dreams, he has my future, he has my success in his hands. Anifikirie na namshukuru sana.
Okay. Ukiachana na hilo sasa, Coral Paints pia umepata nafasi ya kuwa moja kati ya watu ambao nyumba zao basi zitapigwa rangi na Coral Paints. Hii pia umeipokeaje wewe?
Hili pia nimelifurahia sana na ninawashukuru sana, na sio kama nimewajua leo tu, ila najua Coral Points ni watu wakali, ni kampuni moja ya rangi ambayo imeinua sana Tanzania kwa upande mmoja au mwingine. Naweza nikasema pia huwaga najaribu kufuatilia baadhi ya, mimi napenda nije kuwa mtu fulani. Nilisema kwamba natamani siku ndugu zangu wajenge heshima kwa mama yangu kupitia mimi. Mengine tunaweza tukasema ni nyuma ya pazia, siri za familia, lakini kuna mambo ambayo nilikuwa unayaona kwenye familia yanakugusa sana, alafu unajiuliza kwa nini? Na nilikuwa nikilala nikiamka nikisema, nikiahidi mwenyewe kwamba ipo siku nitarudisha heshima kwa mama yangu, na hatimaye hata kama ananisikia ajue kwamba mimi Happy nampenda sana, na mimi kupitia mimi nitarudisha heshima yake. Nilikuwa napenda kufuatilia makampuni makubwa yaliyoendelea, napenda kufuatilia business, napenda kufuatilia watu walioendelea, then mwisho wa siku nakaa naumiza akili kwamba wamefikaje, kwa nini mimi nashindwa kufika? Japokuwa ndugu alikuwa ananikatisha tamaa, huwezi kufika, lakini nilikuwa na struggle ninavyoweza mimi ili nifike. And nilimwambia bibi yangu kwamba if I have to sell my dignity for my success, then I won't tear it down, but nitafanya kama ipasavyo. Na huu ni mwanzo tu, huu ni mwanzo. Natamani siku nije kuwa kama Flaviana Matata, kama Happiness Magese, nije kuwa kama Brenda. Natamani nije kuwa mwanamke mmoja kama Zari, the boss lady. Yeye aliweza, mimi nishindwe nina nini? Why? Kwa hiyo Wamsubiri tu, Happy is on her way for something very perfect and special.
That's nice. Thanks for your time.
Thank you.